Hallelujah. Thank you, Jesus.
Haleluya. Asante Yesu.
Hallelujah. This is Elder Cosman E. Sims,
Na mimi ni Mama Felicia Boke Sims wa Jesus Reigns Restoration Ministry.
and we have Jesus Reigns Restoration Ministry. Amen.
Amen.
Oh, we give God the glory for this is a day in which he's made,
Tunamshukuru Bwana Yesu kwa siku hii aliyoiumba, ametuzawadia sisi sote.
and we shall rejoice and be glad in it. Amen.
Tusichukulie kwa mazoea, ni neema.
Hallelujah.
Kuwa hai ni neema.
Hallelujah. Our lesson for today,
Somo la leo,
trust no man.
usimwamini mtu yoyote.
Trust no man.
Usimwamini mtu yoyote.
Matthew 24, verse 4 and 5.
Mathayo Mtakatifu 24 mstari wa 4 mpaka wa 5.
Read that, please.
Yes, nitasoma katika jina la Bwana. Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema, mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi.
Matthew 24, verse 4 and 5. And Jesus answered and said unto them, Take heed that no man deceive you, for many shall come in my name, saying, I am Christ, and shall deceive many.
Amen.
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 Jesus, our Savior, our God, is saying, don't let no one trick you.
Bwana Yesu anatuambia tusiruhusu mtu yoyote yule kutudanganya,
Don't let no one deceive you. Why? Because many going to say that they are God, that they are Christ. Hallelujah. And going to deceive many.
kwa maana wengi watasema wao ni Kristo, lakini watadanganya wengi.
We have many pastors, prophets,
Kuna wachungaji wengi, manabii wengi, wa maaposo
apostles, men and women that say they're men and women of God,
ambao ni wanawake kwa wanaume, wanasema wao ni watumishi wa Mungu
that they come in the name of the Lord
na kwamba wanakuja kwa jina la Bwana
and they have a word from the Lord,
na wana neno kutoka kwa Bwana
and they're deceiving many
na wanadanganya wengi,
where God has not given them a word.
wakati Bwana hajawapa neno lolote.
They weren't even called by the Lord.
Hawakuitwa hata na Bwana.
But many, and Jesus said, will come in my name,
Wengi Bwana Yesu anasema watakuja kwa jina lake,
saying that I am Jesus,
wakisema kwamba wao ni Kristo, yeye ni Mungu.
I am God,
Tumeshaona hata kwenye mitandao wameshatokea na wakidanganya wengi.
and deceive many. All you have to do is turn on the TV, turn on the radio,
Ukiwasha tu televisheni yako au redio au kwenye mtandao,
look on various cable channels.
angalia kwenye cable channel kadhaa za television,
Thousands of people flock to these false prophets.
maelfu kwa maelfu wanawafuata watumishi wa jinsi hiyo.
These people, this spirit of Antichrist.
Hiyo ni roho ya mpinga Kristo.
Amen. In Revelations, hallelujah, 3:11,
Amen. Ukienda Ufunuo wa Yohana sura ya 3 mstari wa 11.
it says, Behold, I come quickly. Hold that fast which has, that no man take thy crown.
Nitasoma katika jina la Bwana. Inasema hivi: naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako.
The Lord is saying, behold, I come quickly. We waiting on the return of our Lord and Savior Jesus Christ,
Tunasubiria kurudi kwake Bwana wetu Yesu Kristo,
the rapture of the church,
kunyakuliwa kwa kanisa.
where he said he's letting us know he's coming quickly.
Anatujulisha kwamba anakuja upesi.
And he said, make sure that you hold on to your crown.
Tuhakikishe tunalinda kwa makini sana taji letu,
Don't let no man steal your crown.
taji zetu. Mtu yeyote asije akakunyang'anya taji hiyo.
What crown is that? A crown of righteousness that God will give to those that were faithful.
Yaani taji gani hili? Ni lile taji la haki ambalo Bwana atawapa wale waliokuwa waaminifu, waliomshikamana naye mpaka sekunde ya mwisho.
1 Timothy 4:12.
Waraka wa kwanza wa Timotheo sura ya 4 mstari wa 12.
1 Timothy 4:12. Let no man despise thy youth, but be thou an example of the believers in word and conversation, In charity, in spirit, and in faith. Till I come, give attendance to reading, to exhortation, to doctrine. Neglect not the gift that is in thee, which was given thee by prophecy. Hallelujah. With the laying on of the hands of the presbyterian. Read those three verses, please.
Amen. Nitasoma katika jina la Bwana. Mtu awaye yote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwao waaminio katika usemi na mwenendo, na katika upendo na imani na usafi. Hata nitakapokuja ufanye bidii katika kusoma na kuonya na kufundisha. Usiache kuitumia karama ile iliyomo ndani yako, uliopewa kwa unabii na kwa kuwekewa mikono ya wazee.
Amen.
Amen.
Verse 14.
I finish 14.
Praise God. Let no man despise your youth. You're young,
Unawezekana wewe ni labda ni kijana au mchanga kwenye ukoo.
but people look down on you because they figure as though you're inexperienced and you don't have any knowledge.
Watu wanakuona labda haufahamu mengi, hauna uzoefu na vitu kama hivyo.
But what comes with the Holy Ghost, the gifts comes with the Holy Ghost.
Lakini karama na vipaji vinakuja kutoka kwa Roho Mtakatifu, kupitia uwezo wa Roho Mtakatifu, ambayo ni matunda ya Roho Mtakatifu.
Fruit, which are the fruits of the Spirit. Amen.
Amen.
And here, the man of God is telling the bishops in the church, and especially young Timothy, let no man despise thy youth, for being an example of the word of God.
Hapa mtumishi wa Mungu anampa moyo viongozi wa makanisa, maaskofu, wachungaji, lakini anamtia moyo kijana Timotheo.
And he emphasized to the believers.
Na anasisitiza kwa muumini,
Amen. Those believers in Christ Jesus.
waumini wa Yesu Kristo, katika maneno,
In word. Amen. In conversation, your conversation, when you're speaking to people, wherever you go.
yaani tunapozungumza na watu mbalimbali kila tunapoenda,
In charity, we talk about love, showing love.
katika kuonesha upendo, ukarimu, kwa maana Mungu wetu ni upendo.
For God is love. In spirit, we do everything in the spirit.
Katika roho tunafanya kila kitu katika roho.
We walk in the spirit that you won't fulfill the lust of the flesh.
Tunatembea katika roho tusitimize tamaa za mwili.
In faith, we do everything by faith.
Katika imani tunafanya mambo yote katika imani.
The just must live by faith.
Mwenye haki ataishi kwa imani.
And in purity.
Na katika usafi, utakatifu, utaua, kufanya yale mambo ambayo ni masafi yanayompendeza Bwana.
Purity and doing those things which are clean. For God did not call us unto uncleanness,
Kwa maana Bwana hakutuita katika mambo yasiyo masafi, mambo yasiyo matakatifu,
but he called us unto holiness.
bali ametuita katika utakatifu na utauwa.
Amen. He's to give attendance to reading the word of God,
Amen. Kuwa makini katika kusoma neno la Bwana,
exalting the name of Jesus.
kuliinua jina la Bwana Yesu.
The Lord said, if I be lifted up, I'll draw all men unto me.
Bwana anasema yeye akiinuliwa atawavuta watu kwake.
So we exalt the Lord. We lift him up. We lift him up high. We lift up his name. We give him glory. We give him praise.
Tunampa sifa, tunampa utukufu.
Amen.
Amen.
Hallelujah. And singing inwardly, outwardly, giving him always the glory.
Muda wote tukimpa yeye utukufu peke yake
And always testifying of his goodness.
na tukishuhudia wema wake.
Amen. To doctrine.
Amen.
You talk about the doctrine, the word of God.
Anazungumzia kuwa makini katika mafundisho, neno la Bwana.
Amen.
Amen.
And here in the 14th verse, he's saying not to neglect the gift that God has given you.
Na hapa mstari wa 14 anasema tusidharau karama ambazo Bwana ametupatia au vipaji.
Don't put it on the back burner. Don't get to the point that you don't use the gifts in which God has given you to win a soul.
Yaani usizembee kutumia karama na vipaji ambavyo Bwana amekupatia. Hata kuweza tu kuongea na mtu neno la Mungu ni unatumia karama ya Roho Mtakatifu.
Amen.
Mwingine anadhania inatakiwa vitu vikubwa vya ajabu. Hapana.
Because you won't be able to operate in the body of Christ, hallelujah, by neglecting the gifts in which God has given you.
Hutakuwa mtendakazi kwenye shamba la Bwana kama ukidharau yale ambayo Bwana anakuwekea ndani yako kumtumikia kwa watu wake waliokuzunguka.
Amen. And then it may be a word of prophecy that God may give to you,
Inawezekana ukapewa neno la unabii, neno la kumpa mtu moyo,
where you're able to prophesy the word of God,
Ukaweza kutoa unabii kutumia neno la Bwana.
But if you neglect that gift, you're not going to open your mouth and say, thus says the Lord.
Ukidharau karama hiyo, hutaweza kuthubutu kufungua kinywa na kusema asema Bwana.
Amen.
Amen.
Hallelujah. Read verse 15 and 16, please.
Mstari wa 15 na 16, tasoma katika jina la Bwana. Inasema hivi: uyatafakari hayo, ukae katika hayo, ili kuendelea kwako kuwe dhahiri kwa watu wote. And 16.
Yes.
Jitunze nafsi yako na mafundisho yako, dumu katika mambo hayo, maana kwa kufanya hivyo utajiokoa nafsi yako na wale wa kusikiao pia.
Amen.
Amen.
So, and not having your trust in man, but in God.
Yaani ukiondoa imani yako kwa wanadamu bali unamwamini Bwana.
Verse 15 and 16, meditate upon these things, give thyself wholly to them, that thy profiting may appear to all. Okay.
Amen.
So meditate on the word of God,
Tafakari neno la Bwana. Yaani tupende muda wote tunatafakari neno la Bwana.
on doctrine, on love, on purity,
Mafundisho, upendo, utakatifu, wema.
on all that I gave as an example in purity.
Yote yaliyotoa kama mfano katika utakatifu.
Meditate on these things, having a good conversation,
Tafakari hayo. Ukiwa na mazungumzo yaliyo safi, yaliyo mema,
doing all these things for the believers and even the unbelievers.
ukiongea na hayo kwa waliookoka na wasiookoka.
As an example, the word of God said.
Kama mfano, Bwana anasema.
And meditating on these things, give yourself wholly to them.
Bwana anasema tujikabidhi kamilifu katika hayo.
Again, we talk about being holy as God is holy.
Tunazungumzia kuwa watakatifu kama ambavyo Bwana ni mtakatifu.
Amen.
Amen.
Hallelujah. And hallelujah, that thou are professing may appear to all. What you are professing to be as a child of God, you're given as an example, hallelujah, as in your walk as a child of God, of being complete in him.
Yaani tunakuwa katika kutembea kwetu, tunakuwa tumekamilika katika yeye.
All those examples, to meditate upon them, to walk in them every day, to be an example of God's holiness, to be an example of God's word to the believer and to the unbeliever.
Inakuwa ni tuna katika mfano katika yeye Kristo, kwa aliamini na asiyeamini, tunakuwa ni mfano mwema, barua inayosomeka.
And he said, take heed to thyself and unto the doctrine, continue in them, and in doing this, and taking heed to yourself, and taking care of yourself, and taking care of the doctrine,
Yaani unajitunza, unajiangalia kwa makini na unafuatilia mafundisho ya neno la Mungu.
applying, hallelujah, these things to your life as an example, as a Christian.
Unayatumia katika maisha yako kama Mkristo.
For in doing this, you will save yourself and them that hear you.
Kwa kufanya hivyo unabariki, unaweza unatumika kwa wale ambao waliokuzunguka.
Amen. We represent Jesus.
Unajua tunamwakilisha Yesu Kristo.
We're called with a holy calling from the Lord.
Tumeitwa na wito mtakatifu katika Bwana.
We are saved with a purpose.
Tumeokolewa kwa sababu maalum, kwa nia maalum.
Amen. Praise God.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
So, Psalms 118 and 8.
Tukienda Zaburi 118.
Psalms 118 and 8, it says, it is better to trust in the Lord than to put confidence in man. It is better to trust in the Lord than to put confidence in princes.
Amen. Tunaambiwa huu ni mstari muhimu na ndipo kichwa cha habari kinatoka hapo. Tasoma katika jina la Bwana. Mstari wa 8 unasema, ni heri kumkimbilia Bwana kuliko kuwatumainia wanadamu.
Amen. So here the psalm writer is saying it's better put your trust in God than in man. Amen. That's the lesson today.
Amen. Hilo ndio somo, kichwa cha habari kinatoka kwenye andiko hili.
Trust no man, but put your trust in where do I put my trust? I put my trust in Jesus.
Yaani imani yetu inabidi iwe kwa nani? Inabidi iwe kwa Bwana. Wanadamu ni wanadamu.
It's better if you put your trust in God than in man.
Chochote kinaweza kikawatokea wakati wowote.
It's impossible for God to lie.
Kwa maana ni vigumu kwa Bwana kusema uongo. Ni heri kuweka imani yetu kwake.
Man will fail you, but God, it's impossible for God to fail you.
Wanadamu kwa mapungufu yao wanaweza wakakukwamisha, lakini Bwana hawezi kukukwamisha.
God has made a way for you.
Bwana alishatengeneza njia kwa ajili yako.
Trust in the Lord and put not your confidence in princes. Don't put your confidence in man. Don't put your confidence in government, but in a living God.
Mstari wa 9 unasema ni heri kumkimbilia Bwana kuliko kuwatumainia wakuu.
Amen. There's some men that love themselves and their money.
Unaona kuna wanadamu wengine, watu wengine wanajipenda wao na mali zao.
And I'm going to give you some examples as to why we don't put our trust in man.
Ninakupa mifano kwa nini tunaambiwa tusiwaamini wanadamu sana.
In Jeremiah 17, verse 5 through 10, we're going to read the first two verses. Jeremiah 17 and 5. Read 5 and 6, please.
Nitasoma katika jina la Bwana, kitabu cha Yeremia 17:5 na 6. Bwana asema hivi: amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Maana atakuwa kama fukara nyikani, hataona yatakapotokea mema.
Jeremiah 17 and 5. Thus says the Lord, cursed be the man that trusts in man and make flesh his arm, and whose heart depart from the Lord. God said you're cursed because you trust man more than you trust him.
Yaani Bwana anasema ni laana kumwamini mwanadamu kuliko Mungu. Ina maana hata mtu can I expand a little bit?
Yes.
Hata mwanadamu akikuahidi kukusaidia, ni Mungu ndio amemgusa, Bwana amemgusa yule mwanadamu akusaidie. Ni heri useme Bwana, huyu mtu atanisaidia kwa vile utakapomwezesha. I'm saying even if somebody promised to help you, it's better to know it's God, the Lord touch his or her heart to help you.
Mm-hmm. Amen.
Better to say this person will help me with the grace of the Lord.
Amen. In all things, give God thanks.
Yeah. Katika yote mpe Bwana utukufu.
In all things, give God the glory.
Katika yote mpe Bwana utukufu.
Because he said he will make a way for you.
Kwa maana alishasema atakutengenezea njia.
But a lot of people, they come up short because they do not give God. They come up being cursed because they do not give God the glory.
Wengi wanakwama na wanapata laana ya Bwana kwa sababu wanasahau kumpa Bwana kipaumbele au utukufu.
Making flesh his arm. People relying on their flesh, relying on themselves.
Yaani watu wanakuwa aidha wanajitegemea wao wenyewe kama binadamu au wanategemea watu wengine kama binadamu.
And instead of relying on the Lord, they whose heart depart from the Lord.
Ni hatari sana.
They don't rely on the Lord. They don't count on the Lord, but they count on themselves to solve their own problems and to deal with their own lives.
Yaani wanajihesabia wao wenyewe kuleta suluhisho ya matatizo yao.
And in doing so, they're cursed.
Kwa kufanya hivyo wanajiletea laana.
But Jesus made it clear, you can't do nothing without me.
Na Bwana Yesu alishatuambia hatuwezi kufanya chochote bila yeye.
So he said, thus says the Lord. The Lord is saying this.
Bwana anatuambia hivyo yeye.
Cursed be the man that trusts in man.
Yaani amelaaniwa mtu ambaye anaamini zaidi wanadamu.
That's what the title is from. Trust No Man.
Na ndicho kichwa cha habari kinasema usimtumainie mwanadamu.
In verse 6, for he shall be like, hallelujah, he shall be like the heath in the desert, and shall not see when good cometh, but shall inhabit the
Parched places.
parched places in the wilderness, in a sand land, a salt land, and not inhabited. You become desolate.
Yaani utakuwa ni mtu ambaye yani umepotea, fukara, umeachwa peke yako.
You won't see any good if you, by not having your trust in God,
Hutaona mema ukiacha kumtegemea Bwana. Ni hatari.
hallelujah, and putting your trust in man,
Usiweke tumaini lako zaidi kwa wanadamu, Sio kwamba usiwaamini, tumaini lako lizidi kwa Bwana.
It's you're not going to see any good from it.
Hutaona mema,
And it's going to put you in a wilderness, it's going to put you in a place where you're all by yourself and you don't have no help.
utajikuta huko mahali uko peke yako bila msaada wowote.
And instead of a green plush land or something of habitation,
Badala ya majani mabichi, sehemu iliyochepuka vizuri yenye rutuba.
salt land, a place where there's no life.
Biblia ya Kiswahili inasema sehemu kavu nyikani, sehemu ya chumvi iliyojaa chumvi na isiyokawa watu, not inhabited.
But Jeremiah 17 and 7, blessed is the man that trusts in the Lord and whose hope is the Lord is.
Haleluya. Mstari wa 7 unasema, nitasoma katika jina la Bwana. Amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Thank you Jesus.
For he shall be as a tree planted by the water, and that spreadeth out her roots by the river, and shall not see when heat cometh, but here her leaves shall be green, and shall not be careful in the year of drought, neither shall cease from yielding fruit. Read that, please.
Mstari wa 8 unasema, maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na mto, hautaona hofu wakati wa hari ujapo, bali jani lake litakuwa bichi, wala hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa matunda.
Amen. You're going to flourish.
Amen.
You're going to be like the songwriter, like a tree planted by the waters. Amen. I shall not be moved. Hallelujah.
Takuwa yani kama mto uliopandwa pembeni, mti uliopandwa pembeni ya kijito.
Amen. The Lord gave, hallelujah, that those that are in the Lord, that are grounded in the Lord, they're going to be like a tree planted by the rivers, and the storm will come and the winds will blow, and that tree will stand.
Yani mti ule utasimama imara, hautatikisika.
Hallelujah. If it's a house with a foundation, it will stand.
Kama ni msingi wa nyumba, ile nyumba itasimama imara.
But if we're not in the Lord, if our trust is not in God, hallelujah, that tree will not stand.
Lakini kama imani yetu haiko kwa Bwana, mti ule hautasimama imara.
That house will not stand.
Nyumba ile haitasimama.
Amen. But the scriptures describe it that you will be by the waters and you'll be planted and you will bring forth much fruit. Amen.
Amen.
And your roots will be deep. Your roots will be wide. Your leaves will be, the leaves on the tree will be green. Hallelujah. And every year you will yield fruit. Amen. It will not cease from, hallelujah, being fruitful. Amen.
Yaani kila mwaka ule mti utachepuka, hautashindwa kuwa na matunda mwaka hadi mwaka,
Because your trust is in the Lord.
kwa maana imani yako ipo katika Bwana.
You're blessed. Blessed is the man that trusts is in the Lord and whose hope is in the Lord.
Amebarikiwa mtu yule ambaye imani yake iko katika Bwana, tumaini lake likiwa kwa Bwana.
And it is God's will that you bring forth much fruit.
Ni mapenzi ya Mungu kwamba tuzae matunda mengi.
That as a Christian, as a child of God, that you be fruitful.
Yaani kama Mkristo au mtoto wa Mungu tuzae matunda mema.
Verse 9 and 10, read those two, please.
Mstari wa 9 na 10 nitasoma katika jina la Bwana. Haleluya. Moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, na ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kujua? Bali samani, tasoma tena mstari wa 10. Mimi Bwana na uchunguza moyo na vijaribu viuno, hata kumpa kila mtu kiasi cha njia zake, kiasi cha matunda ya matendo yake. That's 9 and 10.
Praise God. The heart is deceitful above all things and, hallelujah, desperately wicked. Who knows it? Hallelujah. Let me read that again. The heart is deceitful above all things and desperately wicked. Who can know it? The Lord searched the heart. I tried the reins, Even to give every man according to his ways and according to the fruit of his doing. Amen. God, that which we sow, yet shall we reap.
Neno nasema kile tunachopanda ndicho tutakachovuna.
God don't, hallelujah, he don't tempt any man, but he will try your heart.
Mungu hamjaribu mwanadamu yoyote, bali ataujaribu moyo wako, imani yako.
Amen. And it's a whosoever will and our trust in the Lord.
Yaani yule ambaye atamwamini Bwana,
But there's a penalty for not trusting the Lord,
lakini kuna, yani kila mtu ana hiari ya kumwamini Bwana wasiyemwamini, ila kuna adhabu ya kutokumwamini Bwana.
because he is God
Kwa maana yeye ni Mungu
and he is our creator, and we are created in his image.
na yeye ndiyo muumbaji wetu, na tumeumbwa kwa mfano wake.
And we have, hallelujah, and God has made a way for us, hallelujah, not only to be created in his image, but to live in his image.
Tumeumbwa kwa mfano wake, kwa muonekano, lakini tumeumbwa na uwezo wa kuishi sawa sawa na mfano wake.
Amen.
Amen.
So here, and he don't tempt any man, but he will try your heart. But he will give to every man according to his way. That which you sow, you're going to reap
Yaani huu mstari wa 10, kila anachopanda mtu ndicho atakachovuna. Ina maana Mungu anachunguza mioyo yetu, nia za mioyo yetu, anaangalia njia zetu, na atampa thawabu kila mtu sawa sawa na njia zake, matendo yake,
according to the fruit of your doing.
kutokana na matunda ya matendo yake.
Amen. So there is a resurrection unto life eternal, is a resurrection unto damnation according to your doings.
Amen. Kuna ufufuo katika uzima wa milele na kuna ufufuo katika hukumu ya milele kutokana na matendo yetu.
There's many people that are reaping corruption,
Kuna watu wengi ambao wanavuna uharibifu, vitu ambavyo ni vya vibaya, viovu.
things that are evil. Amen.
Amen.
And they, hallelujah, but there are many that are reaping righteousness and true holiness, doing those things which are good.
Kuna wale ambao wanavuna vitu vyema vya haki kutokana na matendo yao mema.
Amen.
Amen.
You can't get good fruit from you can't get bad fruit from a good tree
Huwezi kupata tunda baya bovu kutoka kwenye mti mzuri na ukapata eti afya kutokana na lile tunda baya limeoza.
and be nourished. Amen.
Amen.
Amen. So here, the Lord, what is a curse?
Hebu tuseme laana ni nini kwanza?
A curse is opposite of a blessing.
Laana ni kinyume cha baraka.
Damned,
Mtu aliye kwenye hukumiwa amelaaniwa.
accursed,
Doomed.
doomed,
Doomed ni mtu ambaye njia yake iko katika njia ya mauti, hamna kupona.
hallelujah,
Mgonjwa, bahati yake ni mbovu, mbaya.
ill-fated. Bad fortune to those that oppose God's plan.
Watu wanaitwaga, hatusia watu wa Mungu hatuamini bahati, lakini watu wanaitwaga hivyo wale ambao wameamua kupingana na mipango ya Bwana.
God will curse a person or a whole nation because of disobedience in opposition to God's will.
Bwana humlaani mtu au taifa zima hata kwa sababu ya kutokutii, kwa sababu ya kuamua kwenda kinyume na mapenzi yake.
There's a scripture where it says, when it comes down to any man that doeth righteousness is well pleasing with the Lord.
Kuna andiko linasema yoyote yule anayefanya mapenzi ya Bwana humpendeza Bwana.
The nation that forget God will be cast into hell.
Tumeshaambiwa taifa linalomkiuka Bwana litatupwa jehanamu.
But there are scriptures that say also that if it's a nation that take on the name of the Lord, that love the Lord, that admonish the Lord, God will bless.
Pia kuna andiko linalosema taifa linaloamua kumtumikia Bwana litabarikiwa.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
We're going to conclude this portion of our lesson.
Tutamaliza sehemu hii ya somo letu, sehemu ya kwanza.
Trust no man.
Usimwamini mwanadamu yoyote.
Trust no man.
Usimwamini mwanadamu yoyote.
Hallelujah.
Haleluya. Asante.